Afisa habari wa mawasiliano katika timu ya Yanga Sports Club, na huyo pasi mwingine bali ni Ally Kamwe, ameingia kwenye sintofahamu na mmiliki halali wa jezi za timu ya Simba Sports Club, na huyo pasi mwingine bali ni Sandaland, ambapo amesema kwamba anahitaji Ally Kamwe amlipe jumla ya shilingi bilioni 3 pamoja na kumwomba radhi kwa sababu anasema kwamba ameweza kufanya makosa yanayojulikana kitaalamu kama vile DEFAMATION, ikimaanisha kwamba kumchafua mtu katika brand yake. Alitumia neno Sanda vibaya katika mass media, ikimaanisha kwamba alimchafua Sandaland kupitia neno la Sanda katika mass media. Kwanza kabisa ninamnukuu Ally Kamwe kama ifuatavyo. Katika maongezi yake na mass media, nikimaanisha kwamba vyombo vya habari, alitoa maneno yafuatayo. Kuna story nimesikia jana usiku, nasikia viongozi wamemshambulia Bwana Sanda. Ili neno Sanda ni neno ambalo linamaanisha kwamba mmiliki halali wa jezi za timu ya Simba Sport Club Sandaland, ambaye anakuwa anatumia chapa kama vile Mo Enterprises, kumaanisha Mo Dewji, lakini yeye Sandaland anakuwa anatumia neno Sanda. Wamemshambulia sana Bwana Sanda. Bwana Sanda, wewe, sisi tumechoka sana kutukana kila siku mitaani, tunachekwa, tunazalilishwa, vitu havina quality, na ndio maana hata uzinduzi wamemsusia. Ameenda kuzindua dukani kwake, ndio nakwambia wamemsusia. Sasa ndio aibu tu, wamemsusia. Na hata vijana wao wameambiwa, nyie fanyeni tu promotion mechi ya Mwanza, jezi msizungumzie tena, ni aibu, huwezi promote tena kitu hiko. Haya hapa yalikuwa ni maneno ya msemaji wa timu ya Yanga Sports Club katika mass media, nikimaanisha kwamba waandishi wa habari ambayo ndio ameweka kwenye 18 za mmiliki wa timu ya Simba Sport Club katika upande wa jezi Sandaland, na kumtaka aombe msamaha kwa vyombo vile vile vya habari ambavyo alivitolea taarifa, na pia vile vile amlipe jumla ya shilingi bilioni 3 za Kitanzania ndani ya siku 7, na pia amwombe msamaha yeye kama yeye peke yake katika swala hili hapa hivi. Je, kama mdau wa soka una maoni gani? Kwa sababu mimi ninavyofahamu sio Yanga wala sio Ally Kamwe, msemaji wa timu ya Yanga Sport Club, hawezi akaja akalipa jumla ya shilingi bilioni 3 kwa kosa la DEFAMATION, kwa sababu hana hiyo hela hapo hivyo. Je, kama mdau wa soka una maoni gani? Kwa sababu hapa njia pekee iliyobakia ni kwamba nini, Ally Kamwe aombe msamaha na pia azungumze vizuri na Sandaland ili mambo yaweze kuisha, na kama akigoma basi mnaweza mkaja mkampoteza msemaji wa timu ya Yanga Sport Club Ally Kamwe katika ukanda wa soka. Je, itakuwa jambo jema zaidi au washabiki wa soka mnasemaje? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare. Una maoni gani kuhusiana na swala hili hapa hivi? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare. Je, akaombe msamaha au akaze kichwa? Hatua inayofuata ichukuliwe ndani ya siku 7. Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare.